Habari ya jioni mtazamaji wa Simulizi Media. Rais mteule William Ruto amemshukuru mshindani wake katika uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti Raila Odinga kutokana na kile alichokitaja kama kutazama amani katika uchaguzi uliokamilika. Akizungumza Jumapili wakati wa ibada ya shukrani katika kanisa la PCEA Gathiruini, kaunti ya Kiambu, Ruto alisema anamshukuru mshindani wake Raila Odinga kwa kuzingatia hitaji la nchi yenye amani baada ya uchaguzi licha ya matokeo. Ruto alisema washindani wake kwa mara ya kwanza hawajaitisha maandamano kote nchini kama ilivyoshuhudiwa katika uchaguzi zilizopita, akiongeza kuwa hii inaonyesha kuwa demokrasia ya Kenya imekuwa na kuelekea katika mwelekeo sahihi. Nikiyarejelea maneno yake, William Ruto alisema hivi: I thank my competitors because they have contributed to the peace we have. For the first time, our competitors have not planned demonstrations and all other actions that could disrupt peace. We want to thank them so that we can begin to grow the democracy of our country in the right direction. Ruto aliendelea kumshukuru bosi wake na rais anayeondoka Uhuru Kenyatta na kuahidi kwamba atampa heshima anayostahili na kwamba hakuna mtu atakayemfuata licha ya changamoto zote ambazo UDA imepitia katika utawala wa Uhuru. Ruto vilevile alisema kuwa utawala wake utachukua nafasi aliyotoka Uhuru na itakamilisha miradi yote ya serikali iliyokuwa imeanzishwa na mkuu wa nchi. Vilevile alichukua muda kuwashukuru viongozi wa dini kwa kusimama pamoja nao na kuiombea nchi wakati wa uchaguzi. Ruto alisema kuwa Kenya itaendelea kuwa taifa linalomcha Mungu. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.